No, we're waiting. Okay?
Ah, no.
Because there's a song that you were featured in, Extra Pressure.
Extra pressure, baby, when you whine for.
Pressure, baby, when you were. Oh.
You know, the funny thing about Extra Pressure is that it was meant to be in my previous album.
Okay, is it? Nah, that's a banger right there.
And then when I played it for my wife, she wasn't excited.
Yeah. Come on, really?
And then I removed it because she's the only girl I'm trying to impress.
Of course, definitely, yeah.
And then Bensoul put it in his album, and it turned out to be the savior of my year, man. To be honest, that song has been a blessing in my life.
It's a hit.
It really picked
Unajua, nikisikia hii interview ya Bien, nimewatch hii interview and all I can say, I think imefika mahali sasa nikiongea kila mtu anyamaze. I think imefika mahali nikiongea hadi Kasongo anisikie. Nimekuwa nikisema kitu, nimekuwa nikisema downfall kubwa ya Bien itakuwa Chiki. Chiki ajui mziki, Chiki ajui mziki, ajui kabisa. Unajua, ukitafuta hivi umeambiwa tafuta watu wanajua mziki, hauwezi eka Chiki kwa watu wanajua mziki. Chiki ajui mziki, Chiki anajua kudance, na hata hiyo kudance ajui vizuri because angekuwa dancer ule tunaona hapa amedance, yani tunaona amekuwa successful kwa dance. So tusiingie mambo ya kudance. Chiki hajui mziki. I keep on saying this. But shida yenyu mnaonaga mimi ni mtu wa kifedule, but ni kitu nasemaga Chiki idea mziki na Chiki ni two different things. Ni kama Mars sawa na Earth, ni kama Democrats na Republicans. Siwezi sema kama UDA na ODM because hao ni kitu moja. Ni kama Charlie na Dem, hawezi kuwa Dem na Charlie hawezi kuwa na Dem hawezi kuwa Charlie. Chiki na music haziendani, but mnafaa kujua, I keep on repeating this na wacha ni repeat tena, mnafaa kujua Bien ako na talent, najua, na ile success Bien ako nayo sahi ni ile Sauti Sol ilijenga. Sauti Sol, mimi nawaambia hakuna boy band ishaitokea Africa noma kushinda Sauti Sol. Sauti Sol walieka bar high, hiyo ndo Bien ana right now sahi hata akitoa mangoma, lakini I really doubt, not unless mtu aintervene aingilie asaidie Chiki, kama Chiki atasaidia Bien, sawa, Bien afike pale Bien anafaa kufika, Bien akuwe musician, Bien anafaa kuwa hiyo. Nikikaa niangalie hivi sioni kama itafanyika. Chiki atakuwa downfall ya Bien, which mi najua hawa watu watakaa pamoja, hata kama ni 10 years, hata kama ni 5 years wataachana, na nagoja because kama tunataka Bien ashinde Grammy, Chiki hafai kuwa kwa picture. Kama tunataka Bien afike mali tunataka kama Kenya, because niliwaambia kitu moja, the first mziki ni kama opportunity ya kukua mtu mwa kiblood fua. Imagine Chiki kukataa. Mi nauliza tu because mimi nikiongea na kuanga in the spirit, najuaga aka kadem, nishaona vile ana move, nishaona decisions zile ana make, nishaona vile Bien ana move. Bien anaenda show tour, lakini utafikiri ni Mkisii ameangukia visa, anaenda majua anajificha ficha. So sad. Bien amovingi kama brand. Get. Na mi wacha niwaambie, ni sawa msanii kwa Manduya 24/7, but I usually say one thing. Kama we ni msanii na uko Manduya, unafaa kuwa na team moja ya kiPDG. Ile sa ile uko Manduya, hii team ina handle vitu mbili tatu. Sa imagine Bien ako Manduya na ana team ina handle vitu mbili tatu. Ni Chiki tu. Chiki mimi najua vitu zingine siwezi sema, ameharibia Bien madil mingi sana because ati unapigia Chiki si unaongea na manager Bien, Chiki ndo manager wa Bien. Alafu Chiki anasema ati ongea na PA wangu, nataka kupatia PA wangu ongea nao. Hiyo ni ufedule gani na wewe ndo manager? Chiki, I understand music, hii ndo kitu Bien understand.
And I am calling on Savara. Uko na akili kidogo. And Fancy Fingers, saidiani Bien. Chichiman siwezi mwambia msaidie because ataambia Bien. I am calling on Savara and Fancy Fingers, do something to save a brother. Either group irudiane leo. Because Chiki anafanya blunder, Chiki anaharibu. Na kama ni ilikuwa Bien ashinde Grammy, Bien atashinda juu ya Chiki. Hiyo nawaambia, Bien atashinda hiyo Grammy juu ya Chiki. Chiki atafanya Bien akose Grammy. Mimi naongeanga niko in the spirit. Nikisemaga vitu msifikiri naongea tu. Mimi ni mtu nagaidiwa na spirit safi, spirit ya positive. Mimi na mtu spirit positive. Mimi siongeangi tu ndo niongee, no. Nakaa chini na meditate, I think about some things hapa na hapa. Is this thing going well? So nikiongea, kaeni chini, nyamazeni, sikia Sabato anasema nini. Hii ni evidence. Unajua, whatever is done in the dark italetwa kwa light. Na hii ndo vitu nasema ndo hizi zinakuja kwa light. I told you guys, Chiki is a no-go zone. Hajui mziki. Chiki is a spy from Nigeria kusabotage mziki ya Kenya. And I'm calling government ya Kenya, deport this woman. This woman needs to be deported today. Asubuhi na mapema. She needs to go back to Nigeria. Because anaharibu entertainment ya Kenya. Na mimi nikipata chance na mdeport. Ni ngoma ngapi kalikali Chiki amezuia? Nikiwauliza ni ngoma ngapi kalikali zile saa hii tungekuwa tunasikia. Hii ni moja tu kali hit. Mimi nasema hakuna album kubwa kama hii ya nani ya ile imetoka last year kama ya Bensoul na Extra Pressure ndo imelead. First East African artist kushinda Grammy atatoka Kenya. Hiyo kitu nilisema na nitarudia. But Chiki ni blocker. Najua Chiki ana block vitu mingi sana. Na hii ni evidence. Unajua vitu zingine nikiongea na kuanga in the spirit. Hiyo ni kitu mnafaa kujua. Na kuanga in the spirit. Hizi vitu musema. If sasa ujue God ananitumia. If Bien angesema hii kitu, ningekuwa tu naongea watu wangesema mimi ni hater ama sijui kitu nasema. Lakini Bien ameniconfirmia. Yaani Bien kila mahali akienda ananiconfirmia. Tuko pamoja? Bien mwenyewe ameniconfirmia kitu musema. Ile nashindanga nimekaa hapa nimewaambia mnasema mimi ni mtu wa kifedule, but Bien mwenyewe ameniconfirmia kitu mimi husema. Chiki ni mtu arudi Nigeria. Hiyo ndo kitu mimi naweza sema. Chiki arudi tu Nigeria akadance huko. In fact si Mkenya. Najua amekuja. In fact tunaweza sema Chiki ni spy. Nigeria wameona because wacha niwaambie, sasa ile mziki ya Kenya itashika. Sasa ile mziki ya Kenya itashika. Hakuna hata nchi yote Afrika. Mimi nashinda nikisema, mnaweza ona nasema vitu za kifedule. Sasa ile mziki ya Kenya itashika, hakuna country yoyote Afrika itatufikia. Hata hiyo Nigeria tutaipiga. Sasa ile tutaanza kufanya vitu za kiPDG, mziki yetu itakuwa sasa ya kiPDG. Mziki ni mziki, entertainment. Afrika hakuna country itatuona. Take that to the bank. Nashinda nikiwaambia tutaanza kulead, kila mtu atafollow because mimi najua hii momentum tunaweka. Wasanii waache kufanya vitu za ufala. Wasanii waanze kufanya vitu za kiPDG. Hakuna nchi Afrika itaona Kenya kwa mziki. Nasema Kenya tuko na best producers, artist, ni vile tu wako na ushebedu na hiyo ndo tunamaliza. Lakini saa ile tutaanza kushika line. Mark my words, hakuna nchi yoyote Afrika hivi watakuwa wanaangalia, wanatamani wasanii wetu, na tutakuwa wasanii wetu watakuwa na manager wako na akili sawa, promoters, songwriters. Hii ni dream nimeshawaona. Tuta lead hapa Afrika na nchi zingine zitafollow. Na hiyo andikeni, nimesema leo. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi leo? Tarehe 19.
Wednesday March nimesema hiyo. Sa ile mziki yetu itaanza kukimbia, hakuna Afrika watu watatuona. So back to my point, Chiki afutwe kazi. Chiki ni vibe killer, spy kutoka Nigeria, ametumwa na wanaitwaje hizo makabila zao? Kuna kabila ingine sijui hizo tu, sijali, ametumwa. So ukiangalia hapa zile ngoma Chiki alichagua, unajua Bien kwa ile album hii ile Chiki sasa alichagua ngoma, Chiki akakata Extra Pressure. Bien si mtu wa kuwork na Rayvanny. Sawa, Rayvanny ni msanii aliisha, anaimbanga na kimoja. Bien ajibebagi kama star, ule ni star. Which nashindanga nikisema hizi ni vitu Bien angekuwa Sauti Sol. Sauti Sol unajua angeweza kukubali ushinani guns kuwork na kila mtu. Sauti Sol ukiangalia ngoma zao zote, kama si hit ni good song. Hawachezagi Sauti Sol. Sauti Sol juu Sauti Sol si Bien, Chiki hawezi sema huko. Advice yake anachanga hapo kwa mlango. Unajua na nini mwanaume kwa hiyo group, Fancy Fingers. Sikia, Fancy Fingers ni mtu ako na akili, hata kama hakuli nyama ako na akili. Anaambianga mambo ya wanawake, mambo ya huyo girlfriend yako wacha pale. So in short, si Bien who make decisions. Najua Bien kwanza sijafika. Bien ni mwanaume mwingine blood four, lakini sijafika hapo point. Twende pole pole, twende na step. Chiki akakubalisha Bien kwanza, number one, Alusa Deluxe iligonga nje. Imagine hakuna project Sauti Sol washaifanya ikagonga nje, hakuna. Lakini imagine Alusa Deluxe iligonga nje, hakuna project Sauti Sol washaifanya ikagonga nje, but Alusa Deluxe ilifanya hiyo kitu. Unaona, Alusa Deluxe iligonga nje asubuhi na mapema, hakuna hata ngoma moja hapo ati unaweza sema ilipiga. Bien mwenyewe amesema, una get? Bien mwenyewe amesema Extra Pressure ilisaidia career yake. Bien ni mtu wa kuwork na Prince Indah. Kusema tu kweli, hao ndo watu Chiki alichagua. Kama Chiki hajakuja kusabotage career ya Bien, niambieni. Bien ni mtu wa kuwork na Prince Indah. Hizi ndo ati collab Chiki alichagua. Bien ni mtu wa kuwork na Prince Indah, niwaulize. Kuna ingine Bien sijui Rex 32 Sons of Sonics, yani ngoma zingine tu, kolabo zingine Bien ako past hizo kolabo. Unajua Bien ako past kolabo zingine za kuwork. Ndio maana hii album haikupiga kama Alusa, but inanikonfirmia nini? Inamia nini? Tunani wa kublame Chiki? Which niambieni tu, Bien ingekuwa ni msanii ana talent, because kitu ina sustain Bien na imeweka Bien pali yuko ni talent. Na narudia ni ile Sauti Sol walishaeka bar high, so Bien anachezea tu hapo. Unajua hii ni platform Sauti Sol walishatengeneza, because Bien akienda mahali ana represent kama nani? Sauti Sol. Yani mtu akiona Bien, Sauti Sol, Bien, Sauti Sol, like hauwezi angalia Bien ukose kuona Sauti Sol, because Alusa Deluxe iligonga nje. Na hizi ni vitu mimi niambie, ni manager mgani anakataa good song? Because hata mkiangalia Alusa Deluxe ndo mkujue point yangu kwa nini nasema iligonga nje. Vile Chiki Bien alienda Trace, aliperform, Bien amekuwa akiperform ngoma gani ile Chiki alikataa. Na mimi wacheni niwaambie, mimi nilisikia Extra Pressure tu ikianza tu chords nikajua hii ni hit, hii ni good song. Chords tu za kwanza ting. Unajua tu ile progression ya beat vile imeanza na ile chords nani alikuwa amefinya huyo producer, yani chords tu. Na hiyo mambo si kwa ubaya, mambo ya kugaidiwa na mwanamke si poa. Hata Biblia inasema wewe ndo head, sawa, bibi yako ndio neck. Mwanaume unafaa kulead, tuna need madem, but madem tuna need watu support. Mwanaume unafaa kulead, dem support. Lakini unajua pia nikikaa hivi, unajua sasa hizi ndo shida ya madawa. Oga Obinna hata alisema ile siku, Bien alimwambia wanavuta mabangi. Tuko tu hapa tunavuta mabangi. Oga Obinna aliaibisha Bien. In fact, kama mimi ni Bien, siwezi taka ku hang out na Oga Obinna tena ama kumwambia kitu, because Oga Obinna is someone who will say anything in front of the camera ndo apate views.
Unaona mtu ukijieka na madrugs sana. Imagine Bien ako kwa position mbaya. Unajua sahii hamuoni, but Bien ako kwa position mbaya. Hii ni fact nawaambia. Bien ako kwa position mbaya. Bien anavuta bangi, alafu manager wake ni demu yake. Na decisions zile huyu manager ana make, mimi nawaambia ni za ufedule. Mimi ile kitu sahii inaweza save tu Bien ni Sauti Sol irudiane. Na get because hizi ni nini? Kama hii ngoma kubwa ingesaidia album ya Bien. Ni decision ngapi? Huyu dem amemake za ufedule zile hatujui zile zimezuia Bien mibaraka. Alafu Bien anaongea tu kama mwanaume shebedu, mwanaume blood fwa, mwanaume wa kifedule sana, hata hana adabu huyu jamaa. But nikitaka kusema hizi vitu nakumbuka siwezi mblame, ako manduya. Najua sasa Bien, wacha na bangi ati I do everything to please her. Yaani uchanga tu unataka ku please dem yako ama hii ni kazi? Ndo nasema wasanii wa Kenya, wasanii wa Kenya hawachukulii mziki kama kazi, wanaichukulia tu opportunity ya kuwa fun na kuwa mtu wa kifedule. Hii ni mziki. Ndio maana utapata wasanii wengine wako TZ. Bien amewashinda na talent, lakini ni brand kushinda Bien. Because hawa hawafanyi everything to please madem zao. Hata nani anaitwa Nandy hafanyi everything ku please chali yake, inapata Nandy analitwa show, analipwa pesa mingi kushinda Bien because Nandy ni brand. Sawa. Show zingine Rayvanny anaitwa, Harmonize anaitwa, wanalipwa kushinda Bien because hawa ni brand. Bien inataka kufika mahali show Bien anapiga bora, bora mko na loud 3 kgs. Na manzi yangu atapokelewa. Sasa hata Bien akiitwa show inakaa zile vitu Bien, unajua vile kama msanii mkubwa akiitwa show anasema anataka hii na hii, ni manzi yake anataka. Unajua huyu Bien anaongea tu kama mtu bloody fwa, mtu akishebedu hana akili. Hii mziki ni kazi. Wasanii wa Kenya wameshindwa kuchukua mziki kama kazi.